Zimwendee katibu tawala mkoa kwa ushirikiano wake mzuri. Shukrani za pili zimwendee dokta mkuu wa mkoa kwa ushirikiano wake mzuri. Mwingine ni hakimu wa mahakama ya wilaya popote alipo, shukrani hizo zimwendee. Wanne ni RPC wa mkoa, nao ametupa ushirikiano mzuri, kwa hiyo ni lazima tuwashukuru. Lakini jamani, tuna mgeni mwingine yuko hapa ambaye ndiye ametupiga, tumeshirikiana naye mwanzo mpaka mwisho. Tena huyu ndiye magari mlioyaona alimleta marehemu ni ya kwake, kwa uchungu alioupata kwa kitendo hiki kilichofanyika. Tumeungana naye bega kwa bega, diwani wa Bomambuzi kwa jina anaitwa Juma Rahibu. Naomba nimtambulishe kila mtu amuone. Mheshimiwa, sogea wakuone kidogo. Jamani, mnamuona huyu?
Alaikum. Asante. Wafiwa poleni sana. Kwa wageni, mimi naitwa Anastasia Mziwanda, mtendaji wa kijiji cha Ndorwe. Nipo hapa nawakilisha serikali ya kijiji cha Ndorwe, niko na mwenyekiti wangu na mwenyekiti wa kitongoji. Kiufupi, wananchi wa Ndorwe wamesikitishwa sana na msiba huu. Binti huyu tulikuwa naye kipindi cha corona, walikuja na kaka yake Salimu. Lakini tarehe 11 mwezi wa 4 alifika mama yao ofisini akidai hawa watoto, lakini alikuwa na utata mkubwa kiasi kwamba ngazi ya kijiji isingeweza kumudu kwa hali aliyokuwa amekuja nayo. Kwa hiyo kwa mamlaka niliandika barua nikiwa na mwenyekiti wa kitongoji husika kwamba swala hili lifike kituo cha polisi. Baada ya hapo sikujua kinachoendelea, lakini tarehe 1 mwezi wa 8 tulipata taarifa kwamba binti huyu ameaga dunia. Kwa kweli ilinisikitisha sana, sababu binti huyu na kaka yake walikuwa wanakataa kwenda huko kwa koa, kumbe walikuwa wanakikataa kifo. Kweli ilinisikitisha sana. Kifo hiki kimekuwa na changamoto kubwa, nadhani sasa hivi ni siku 28, kwamba tulitegemea labda atakuja kuzikwa huku kukawa na utata, lakini kipekee nishukuru ngazi za serikali ambazo zimefanya jitihada mpaka leo tena tukawa tunajumuika katika zoezi la mazishi. Sana sana kama alivyotaja ngazi za katibu tawala mkoa, hakimu na wengine. Lakini kipekee ni kushukuru Mheshimiwa Diwani ambaye umefanya jitihada kwa namna moja ama nyingine ili kufikisha mwili wa marehemu hapa. Wananchi wa Ndorwe pia nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Kwa kweli swala hili mmelichukulia uzito sana. Napenda kusema kwamba wiki hii katika kijiji cha Ndorwe hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika. Tulikuwa tunaangalia swala la msiba tu. Sidhani kama kuna mtu alifanya shughuli yoyote, na hata shughuli za kiserikali tulisimamisha. Kulikuwa na mikutano, vikao, misaragambo vitongojini tulisimamisha kwa vile kujisikia hali ya huu msiba.
Kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, imefika siku hii ya leo ambayo tumeuleta huu mwili hapa. Kwa kweli tulihangaika sana sana na nikakosa mwelekeo, nikamtafuta diwani wangu Juma Raibu ili aweze kunishauri. Juma Raibu ni diwani ambaye ni diwani wa tofauti sana. Yaani Juma Raibu namfananisha sana na Magufuli utendaji wake wa kazi. Kwa sababu Juma Raibu hachagui dini, hachagui chama, hachagui kabila, wala hachagui mtu yukoje, hali ya mtu. Huyu ni mtetezi wa wanyonge Juma Raibu. Juma Raibu ni zaidi ya madiwani. Juma Raibu ni mtendaji mkuu kuliko watendaji wote ambao tunao pale sisi kwenye kata. Na sio kwamba anasaidia kata ya Bomambuzi tu. Ndio maana leo mmemuona yuko Usangi. Huyu sio diwani wa Usangi, sio diwani wa Mwanga, sio diwani wa sehemu yote. Ni diwani wa kata ya Bomambuzi.
Lakini kazi anayoifanya huyu ni kazi ambayo ni tofauti na madiwani wengine wanavyofanya.
Mungu amzidishie.
Amina, inshallah. Sasa hili swala la huyu mtoto mimi ni shangazi yangu. Mimi ni shangazi yake. Kwa hiyo huyu mtoto kwa kweli kitendo cha kupigiwa simu tu na kupewa taarifa kiliniumiza, kwa sababu kwanza mtoto amekufa kwenye hali ambayo ni ya mateso sana. Yaani kila mtu alisononeka kwa ile hali yule mtoto aliyokuwa nayo. Na ndio maana sisi hata tulipoamua kwamba tumfate diwani, tukashauriana naye, tukaamua kufukua ule mwili, tukaenda kule ni pamoja na ushirikiano wa hakimu Ayata. Huyo hakimu kwa kweli ni mama ambaye anajua uchungu wa mtoto. Kwa kweli alifuata ile sheria, lakini ilisaidia sana kupata haki sisi. Vinginevyo tusingepata haki. Na tukaenda tukautoa ule mwili na kuupeleka. Na uzuri tulipofika Mawenzi, tuliukagua ule mwili kabla dokta hajaja. Ulifunuliwa pale tukaukagua, basi tukauacha ulivyo. Na bahati nzuri kesho yake tukaambiwa tuje, dokta akapima pale, tukawa tunaona hali fulani ya tofauti, lakini ilibidi tusimame imara. Tukasimama imara na mwili tuliupima una siku ya tatu, lakini sasa leo tukaona hapana, lazima tupate sheria, tupambane na ule mwili ili marehemu apate haki yake, ambayo hatusemi haki kwa Mungu, ila hapa duniani kwa matendo yaliyofanyika ya yule mtu aliyomfanyia yule kiumbe apate adhabu yake. Na ili apate adhabu yake ni baada ya kufanyiwa postmortem ile ambayo amefanyiwa, na majibu yatoke yaliyo sahihi kufatana na vile walivyopima, yasitoke majibu ambayo yako tofauti. Na ndio maana niliamua kumshirikisha sana diwani wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama alivyosema Mheshimiwa diwani wa eneo hili, tumie nafasi hii kumshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru viongozi wa dini mlioko hapa, maustadhi, mashehe, maimamu, lakini pia niwashukuru viongozi wa chama, viongozi wa kijiji, viongozi wa vitongoji, mtendaji wa kijiji pamoja na mwenyekiti wako, bila kuwasahau ndugu wa marehemu, marafiki wa marehemu na wananchi wote mlioko huko juu. Asalamu alaikum. Kama alivyosema kwa naitwa Juma Raibu, ni diwani pale manispaa ya Moshi, lakini ni diwani ambaye kwa biidhnillah, kwa uwezo wa Mungu nitarudi tena na mseme inshallah. Kama alivyosema watanguliaji, ni kweli kabisa tumekusanyika hapa. Sababu kubwa ya kuja hapa ni msiba mzito. Huu msiba, ndugu zangu, niwaambie, ni msiba mzito sana na wa kihistoria kama alivyosema kiongozi wetu hapa. Lakini kwa kuwa Mungu mkuu huyu ndiye ambaye anapanga kifo cha kila mtu, hata la kusema zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini nasema hivyo? Leo hivi Juma Raibu huyu ambaye anazungumza hapa, Mungu akiamua, huyu Mungu mkuu, sintafika pale ninapokwenda Bomambuzi. Mungu akiamua, huyu mkuu, Mheshimiwa diwani hapa na viongozi wa dini hawatafika wanakokwenda, hata sala ya adhuhuri, alasiri na insha na kadhalika hawezi kufanya nini? Kuipata. Lakini Mwenyezi Mungu anasema nitamchukua mja wangu pale anapofanyaje? Ninapohitaji. Lakini pia mazingira ya kumchukua ni mazingira gani? Mazingira ya mtoto huyu aliyofariki leo, ambayo leo hii tumemzika zaidi ya siku 28 amekaa kaburini, mazingira sio sawa na yanapaswa kupingwa vikali na viongozi wote, hawaangalii chama wala dini. Msiba huu ni mzito sana. Pole sana bibi wa marehemu, babu, shangazi, baba na kadhalika. Msiba huu ni mzito sana, lakini tunaamini Allah tabaraka wa taala atamfikisha sehemu mahali pema peponi, nasema inshallah. Wako baadhi ya watu kwa namna moja au nyingine, kwa vyeo vyao, kwa fedha zao, kwa usomi wao, bado hawajajua jinsi gani ya kupambana na shida za wanyonge. Tunapaswa kupambana na uwezo wetu wa kifedha, uwezo wetu wa kidini, uwezo wetu wa kisiasa, kupambana na shida za Watanzania wenzetu wanyonge. Leo mtoto huyu ambaye tumemzika hapa alikuwa ana matarajio makubwa sana ya kuwa daktari, ya kuwa mwalimu, ya kuwa kiongozi wa kisiasa na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa maelezo ya ndugu na mama marehemu, huyu mtoto amedhulumiwa, na tunapaswa kumuombea ili dhuluma hiyo sasa irudi kwa waliomdhulumu. Kwa nini nasema hivyo? Haiwezekani mtu ampige mtu, Amuumize, alafu bado amzike sehemu ambayo hata babake hajamshirikisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini tunajua wazungu wanasema the God is transcendent and immanent, yani Mungu ndio kila kitu katika dunia yetu hii. Tuendelee kuishi kwa kupendana na kushirikiana. Ninaamini siku moja haki ya mtoto huyu itapatikana kwa mujibu wa sheria za kidunia na mujibu wa sheria za kidini kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako baadhi ya wazazi na walezi, sana sana walezi ambao bado hawajajua majukumu yao ya kuishi na familia. Wewe leo hii umeamua kumuoa mke wa Juma Raibu, ambaye Juma Raibu labda umetengana wenyewe, unapaswa kupenda watoto wa Juma Raibu pia, kwa sababu huwezi kupenda boga ukaacha kupenda nini ua lake. Lakini bako baadhi ya viongozi wa kiserikali, wa kichama na wengine ambao wana nia ovu ya kupindisha huu ukweli. Ninaamini kwa uwezo wa Mungu watapindishwa wao, na mseme amen. Kwa niwaombe ndugu zangu wa Usangi, mimi nilipokuwa nasikia Ndoro nilikuwa najua Ndoro ni mambo yenu yale, lakini nikaambiwa yameshapungua kwa uwezo wa Mungu inshallah. Lakini tumeona mwanga unaanza kuonekana. Narudia tena, nimshukuru katibu tawala, nimshukuru Hayata hakimu ambaye ameshikiliza kesi hii, nimshukuru pamoja na RPC kama walivyosema wenzangu, nimshukuru RCO na viongozi wengine wengi ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika kupambana na kupata haki. Maana sio kuokota na uhai, kupata nini? Haki ya msingi ya huyu mtoto. Niwaombee kwa Mungu wale wote mliotoka, mlioacha kazi zenu, basi Mungu awarudishie mara mbili. Amina. Lakini asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa diwani mstaafu, na unaomaliza muda wako, nikushukuru. Viongozi wa dini washukuru, viongozi wa kitongoji na kijiji, na ndugu yangu mtaalamu wa zile mambo yenu, nikushukuru sana. Mliotoka nizidi kule nitakuja kuona inshallah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.